Akizungumza na ITV, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 11 alfajiri ambapo dereva wa lori la mchanga lenye namba za usajili T 447 DBH likiwa linaelekea maeneo ya Ubungo liligonga nyuma daladala aina ya Toyota DSM yenye namba za usajili T 629 CRT na kusababisha ipoteze mwelekeo na kuhamia upande wa pili wa barabara, ambapo iligongana na lori aina ya Scania lenye namba za usajili T 109 DDX lililokuwa limebeba ng'ombe na kusababisha vifo vya abiria watatu na dereva wa daladala hilo.
Sasa dereva wa tipa kutochukua tahadhari au kuendesha kwa uzembe, akajikuta kwamba akaenda akaigonga DSM kwa nyuma. Kwa hiyo baada ya DSM kuwa imegongwa kwa nyuma, ikapoteza mwelekeo, ikaingia upande wa pili wa barabara.
Kufuatia ajali hiyo, baadhi ya majeruhi walikuwa katika hali mbaya na kuhamishiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo afisa uhusiano wa hospitali hiyo Bi Neema Mwangamo amekiri kupokea majeruhi watano, ambapo wako katika chumba cha uangalizi maalum na wengine wamehamishiwa katika taasisi ya tiba ya mifupa MOI kwa matibabu zaidi.
Madaktari wetu wamewapokea, wanaendelea kuwapa matibabu vizuri. Kati ya hao watano, watatu wamehamishiwa MOI, lakini kwa ujumla hali zao ni nzuri. Wengi wameumia sehemu mbalimbali za miili yao. Kuna mmoja ameumia kichwani, lakini hali yake sio mbaya.
Meneja wa ustawi wa jamii na mahusiano wa taasisi wa tiba ya mifupa MOI Bwana Juma Almasi amesema jumla ya majeruhi 6 wamefikishwa katika taasisi hiyo kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, idadi kubwa wakiwa wameumia katika sehemu za miguu na vichwani, na kusisitiza wote wametambulika majina na maeneo wanayoishi.
Tumempokea Bakari Jafari Lipalilo, mkazi wa Mbagala, Mfaume Saidi Darajani, mkazi wa Chanika, Neema Cosmas Kimario, mkazi wa Gongo la Mboto, Rabia Isa Omari, huyu address yake inaonyesha ni wa Kiteto, na Shabani Ali Lolona ni wa Ubungo, na Victoria Gadiel Msangi ni wa Tabata.
Idadi kubwa ya majeruhi wa ajali hiyo ambao hali zao sio mbaya wamelazwa katika hospitali ya Amana iliyopo manispaa ya Ilala. Kutoka hapa katika taasisi ya mifupa MOI jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.